Nipo jijini Dodoma. Kwa sasa hivi Dodoma ni jiji kwa taarifa yako, lakini nipo hapa kwa sababu ya kile ambacho kimetokea siku chache zilizopita. Nyumba ambayo unaiona hapa, eneo ambalo tupo ni eneo ambalo kulifanyika msiba ambapo uliufika tasnia ya Bongo Flava, naweza tukasema ni story ya Jebby bana. Hapa ndipo ambapo aliishi Jebby na hapa ndipo ambapo msiba wake ulifanyika, na nimekuja hapa ni siku chache tu baada ya kutokea msiba huo, na nataka kuzungumza na baadhi ya ndugu ambao wapo hapa. Story ya Jebby wengi tunamfahamu kupitia wimbo wa Swahiba. Swahiba ambao Afande Sele alituambia kwamba ule ni wimbo ambao walikuwa tayari wana idea ya wimbo kufanya pamoja, lakini walikuwa hawajajua ni nini wafanye mpaka alipokuja akafariki jamaa ambaye alikuwa ni rafiki wa Jebby, na ndipo akatengeneza ngoma Swahiba. Hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na ndugu wa marehemu kama ambavyo unaona, na huyu hapa niko na brother ambaye ni kaka yake, ni mdogo wake kabisa na Jebby. Atajitambulisha mwenyewe na kuweza kutuambia mengi sana, nitapiga naye story nyingi sana. Karibu sana brother.
Asante sana, nishakaribia. Mimi bwana, Shapoa sana.
Bana, poleni na msiba. Okay, wanakuita nani?
Mimi wananiita Hamis almaarufu Kontawa.
Okay.
Yeah.
Ni ndugu, yani, mpoje na Jebby?
Jebby ni kaka yangu, anaanza yeye nafuata mimi, yani toka nitoke.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndugu wa damu kabisa.
Ndugu wa damu moja.
Okay, hebu niambie kwanza mpaka Jebby anakuja kufariki amepitia hatua ngapi? Alikuwa anaumwa ama ni nini ambacho kilitokea mpaka anafariki?
Huyu bwana alikuwa anaumwa kwa muda kidogo, kwa kipindi kirefu kiasi. Unaona bwana, akawa anaumwa, kuna sometime alibanwa na naniu mbavu, yani mbavu, akawa anasumbuliwa sumbuliwa na mbavu. Imekwenda imekwenda, nikaona huyu mtu acha nimchukue nikamfanyie check up zaidi, kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa kikazi nipo huko nani wapi Kagera huko.
Okay, Kagera.
Nikaja nikahamishiwa hapa kikazi.
Kwa hiyo upo Dodoma hapa sasa.
Niko Dodoma hapa hapa. Kwa hiyo Amin nikaamua kwenda kumfuata Iringa, nimekuja naye mpaka hapa Dodoma.
Kwa Jebby alikuwa anaishi Iringa kabla ya
Alikuwa anaishi Dar es Salaam. Dar es Salaam akaja akahama akahamia Iringa. Kule Iringa vivyo kuna ndugu zetu. Kwa hiyo akahamia kule, akawa shughuli zake Dar es Salaam, Iringa, Dar es Salaam, Iringa. Kwa hiyo baada ya kumchukua Iringa kumleta hapa, nikamfanyia check up ya hali ya juu, ikagundulika huyu jamaa ana mapungufu makubwa sana ya damu mwilini. Umeona, baada ya hapo akaongezewa drip mbili za damu. Akawa sawa kidogo, lakini kiafya akawa bado anayumba yumba, nguvu nguvu si sawa. Akaambiwa jitahidi kula kula nini vyakula mbalimbali vya kuongeza damu. Akawa yuko sawa, imekwenda imekwenda. Mwezi huu hali kidogo ikachange kwenye kama tarehe 14, 14, 15 April.
mwezi Aprili huu.
Basi nikamleta tena General. General akachekiwa, akaonekana tena damu ime drop down.
Ah, okay.
Yeah. Basi madaktari wakasema bwana huyu sasa hivi tutamfanyia check up ya nguvu tena. Wakapiga ultrasound, kagundulika bandama imevimba.
Ah.
Basi wakasema sasa hii bandama kuvimba tutaifanyia tu maarifa, lakini acha tumuongeze huyu damu. Akaongezwa drip ya kwanza ilikuwa naamini tarehe 18. Imekwenda tarehe 20 akaongezwa drip ya pili. Akawa bado iko sawa, lakini bado nguvu za kusimama zinasumbua sumbua kutokana na kutokula vyakula vya uhakika. Umeona? Si unajua tena ulaji wa wagonjwa.
Okay, yeah.
Si unajua? Baada ya hapo akasema Jumapili tutamuongezea tena drip lingine ili akae sawa.
Okay.
Basi ile Jumapili naamini kwenye majira kama ya saa 7 hivi akaongezewa tena drip nyingine ya tatu ya damu.
Ya damu.
Drip ya damu.
Drip tatu za damu.
Ya, drip tatu za damu. Lakini ilikuwa zinaenda kwa kuna interval fulani walikuwa wanaweka madaktari wenyewe wanajua. Baada ya hapo imerudi ile drip ya damu, imekwenda hali ikawa inazidi kuchange, lakini ile drip bado haijamalizika, ipo robo. Yani inashuka, yani bado haijafika chini, yani robo. Changing fulani ilikuwa inatokea tokea kila wakati. Basi matokeo yake mpaka inafika saa 9:10 tunaangalia ile mtu kaishiwa nguvu, matokeo yake ndo Mwenyezi Mungu kamchukua mbele za haki.
Okay, so hiyo ndio safari ya Jebby tangu anaugua mpaka ambapo anafariki, na nimekuja hapa kuweza kuzungumza na ndugu zake, ndugu wa marehemu, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi. Mitandao imekuwa imetoa mwanya kwa kila mtu kuweza kuzungumza, kila mtu kuongea anayojua. Na moja ya mambo ambayo alikuwa anazungumzwa, nataka kuya confirm hapa, ni kwamba kulikuwa na issue za kishirikina kwenye kifo cha Jebby. Hebu unaweza ukatuambia, wewe ni ndugu yake na wewe ulikuwa unafahamu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na Jebby, umekuwa naye muda mrefu kama ulivyotuambia. Mlikuwa mnahisi hilo?
Na kwa hilo hapana, kwa sababu mimi hajawahi kuniambia kitu kama hicho ambacho bwana sasa hivi kuna watu wananifuatilia fuatilia hivi na hivi, hajawahi kuniambia. Kwa kuwa mimi nilikuwa mbali naye, sababu nilikuwa kikazi huko, nikaja kuhamishiwa hapa. Basi kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho alichokuwa ameniambia, labda ilikuwa secret kwake kuweza kuniambia, lakini sijawahi kuhisi kwa kuwa nilikuwa mbali naye.
Lakini hamjawahi kuhisi chochote kama hicho?
Lakini kwa mimi kama
Na hata ndugu unaowasikia ndugu wengine?
ndugu wengine hapana,
Okay. Kwa hiyo tuseme hizo ni taarifa ambazo zitakuwa zimezushwa mitandaoni. Kama familia hamna taarifa nazo.
sina taarifa nazo kwa mimi kama mdogo wake, kwa sababu kifamilia mimi na yeye tuko wawili tu, wazee wetu washaondoka.
Kumbe baba na mama pia wamefariki. Ya, uliniambia.
Umeona eh?
Okay, hebu tuambie, watu wengi wakimzungumzia Jebby wanamzungumzia kama kwenye wimbo wa Swahiba, kuna ule mwingine pia Kabinti Kamoja, lakini wengi wanamfahamu Swahiba ambaye alifanya na Afande Sele.
Ndio. Ya.
Ni kama alitoka kutoka juu, namfananisha sijui na Moto Bendi kwa sababu ndio walitoka juu afu wakapotea. Ni nini kilimfanya Jebby akapotea?
Hizo bwana ni sababu za utawala tu.
Ulikuwa uoni wewe kama utawala gani tena?
Utawala wake wenyewe binafsi tu. Yani hili swala ni kubwa sana. Sababu alivyokuja kupotea kutokana na matatizo makundi kugawanyika gawanyika. Maana kuna kipindi nakumbuka huyu bwana walimtaka TMK wanaume wale walimchukua, wakamchukua wakafanya fanya naye kazi, wakaja kule kidogo wakafarakana farakana, ikaja kuundwa Temeke Units ambayo alikuwa Jebby, YP, Waidashi, ambaye YP sasa hivi ni marehemu.
Marehemu ya RP.
Kwa hiyo muona bana. Baada ya hapo ndio ikawa sasa kuna yani wamerekodi ngoma nyingi nyingi, kama kuna ngoma moja inaitwa Watu Wana Roho Mbaya, ile Roho Mbaya walirekodi kwa C9, ilipushua pushua. Yani baada ya hapo yani haikuweza kwenda ngoma nyingine ya kundi kama Temeke Unit, ikawa mambo yamevurugika vurugika, kuchanganyana changanyana, ngoma zinarekodiwa lakini zinakuwa kama kuna mtu kuna anabana bana fulani, yani zinaenda lakini da hazisogei zaidi kutokana na mtafaruku tu wa chini kwa chini.
Okay. Kauli ya mwisho ya Jebby unaikumbuka kama brother yake, kama mdogo wake ni ipi?
Kauli ya mwisho bwana aliniambia, bwana mdogo wangu, wewe tupo mimi na wewe wawili.
Wakati huo anaumwa.
Umeona? Wakati huo anaumwa, ananipa tu zile procedure mbili tatu.
Ulikuwa naye hospitali wakati huo anakuambia nyumbani?
Hapana, niko naye nyumbani.
Okay.
Kipindi hicho kishapigwa drip mbili za damu mwanzo tulivyomlaza, tukawa naye nyumbani. Alikuwa ananipa tu procedure ndogo ndogo. Bwana mdogo wangu, mimi na wewe tuko wawili. Kwa hiyo inabidi tushikamane, kama hivi mimi nimekuja unaniuguza nini fresh, kwa mimi mambo yangu kidogo yamenaniu kidogo yamebounce, umeona bana? Kwa hiyo mimi sina mtoto, sina mke. Yani fire and move tu.
Ndio maneno aliyokuambia.
Ya, sina mtoto, sina mke, fire and move. Kwa hiyo asije mtu yoyote akaja kukuchanganya changanya tu. Bwana, hapana. Ndio hivyo yani.
Ndio maneno unakumbuka ya mwisho Jebby aliyaongea kabla ya kufariki.
Ndio hayo ya mwisho nikumbuka. Na ngoma zangu hizi nimesha rekodi nyingi mpya zipo, na mpango kama nikiwa sawa ndani ya mwezi wa 6 amin naweza nikazipush ziweze kuchezeka katika media mbalimbali. Kama nitakuwa niko salama.
Wakati Jebby anaumwa kwa kipindi hicho anaongezewa drip ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Wakati ukiwa naye ulishamuhisi kama ni mtu aliyekata tamaa ya kuishi tena, kama alihisi alikiona kifo chake?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kwa sababu yani kwa siku ile yani kila mtu alikuwa na mawenge, kwa sababu nilikuwa mimi na mjomba wangu mmoja anaitwa Abdara, anaishi Morogoro, ambaye alikuja nikawa naye tunamuguza. Yani naamini siku ya kuanzia Ijumaa ile changing ilikuja ya kutokula chakula, tunalazimishana sana, lazimishana sana. Bwana Jebby, chakula hiki kula, nakula kidogo sana. Yani ile nuru ya binadamu yani unaiona kabisa hii inapotea potea yani, umeona bana.
Inapotea.
Nimekwenda Jumamosi na hapo yani uji, kwa sababu alikuwa na kawaida na lazima vitafunio nini apate, lakini mimi nataka uji tu.
Okay.
Hey, nakwenda paka Jumapili asubuhi tunampa uji kidogo sana, lakini sisi akili zetu tuna wasiwasi. Tunajua sijui kama siku ya leo tutaweza tukaimaliza. Kweli akaja mimi akaja kuniambia bwana dogo, leo juma ngapi? Jumapili. Sio kila siku muniletee ndizi. Leo nataka ugali na mboga za majani.
Oh.
Umeona? Nikamwambia poa bro, haina noma, mimi nitafanikisha hilo. Na kweli mimi nikaleta. Kipindi hicho drip bado inaendelea, yani umeshaichomeka drip inaendelea. Nikaleta msosi na uncle alikuwa kafika pale, tukamnyanyua, mpa msosi, chakula akiendi. Nyie mnachemsha tu. Yaani mnachemsha tu, yani mnashindwa, mtashindwa.
Okay.
Jinsi alivyokuwa anatuambia mtashindwa. Haya, ugali huu nimekuagizeni lakini mmeshindwa kunilisha. Nyie mjiongezi tu. Tukaona bora tuambia hivyo. Basi bidi tukachukue ndizi. Tukafuata ndizi. Kurudi mimi faster tena kumpa ndizi, ndizi nazo zinagoma tu kwenda. Nyie niacheni mimi nilale. Alafu nyie pumzikeni. Sisi tukamlaza pale. Pumzika. Kadri tunavyokwenda tunamboni hali ina change. Nuru ya ubinadamu inapotea potea. Kivipi? Tukamwita dokta. Bwana dokta, njoo utuchekie huyu mtu. Dokta kaja kapima pima. Basi kaenda dokta kavuta ile nani ile za kuzungushia zao za kijani zile, tukaona tayari sisi kiutu uzima tunajua.
Ya kijani ile. Ah, okay. Oh.
Basi tupe majibu hapa bwana.
Kwa alifariki mkiwa eneo lile lile.
Lile lile mimi na mjomba wangu anaitwa Abdalla, anaishi Morogoro, sema ameshaondoka, alikuwepo kwenye msiba wote hapa kuuguza, ameshaondoka.
Ulikuwa wewe na nani? Hapa ndipo ambapo msiba ulifanyika wa Jebby, na tumekuja kuzungumza na ndugu zake kwa sababu Jebby tena hatupo naye, na Mungu ailaze pema roho yake. Na kiukweli kuna mengi sana ambayo tunazungumza hapa, na kitu kingine ambacho ningependa kujua kutoka kwa wewe kama mdogo wake Jebby, wasanii support yao ilikuwaje? Sababu Jebby alikuwa ni msanii na alikuwa na marafiki zao ambao ni wasanii. Huyu hapa ni tumemwona ni Suma G.
Wasanii support yao, kwa sababu siku hiyo alipofariki tu marehemu, sababu simu yake marehemu nilikuwa nayo mimi. Nikaichukua ile simu sababu password zote nilikuwa nazijua, nilikuwa nishaanza kuzimaki, nishaona dalili bora nizimaki hizi password mapema. Mimi moja kwa moja nikatafuta namba ya Lichiwani. Nikampigia, sababu si wana group lao la Bongo Flava team ile. Nikampigia Lichiwani. Hello nani? Mimi bwana mdogo wake Jebby Hamisi. Mambo vipi? Shwari. Jebby vipi hali yake? Nikamwambia Jebby bwana ameshatutoka duniani.
Ya, ninayo voice note yako nilisikia Sogi alinitumia. Yeah.
Ya, ndio hiyo ametutoka.
Okay.
Kwa hiyo muelewe hivyo, mwape taarifa watu wengine basi.
Kwa hiyo kwa sababu Jebby alikuwa anacheza pia timu ya Bongo Flava FC.
Yeah, Bongo Flava ya.
Wakati wa msiba wake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema, kwa sababu zimetokea mbili, wakati huo Jebby anafariki, kabla alikuwa amefariki Agnes Masogange Ijumaa. Turnout ya wasanii ambao walikuwa karibu na Jebby kuja kumuona au hata kuja kumuona mara ya mwisho ilikuwaje kwenye msiba?
Mimi sijaona msanii yote ambaye kuja kumuona. Zaidi walikuwa wanampigia simu lakini bro akawa hapokei simu sana kutokana.
Baada ya kufariki
Baada ya kufariki waliokuja ndo kama hivyo Suma Genius huyo.
wale wasanii waliokuja kwenye msiba? Suma G, yeah.
Haya, kuna mheshimiwa Professor J tulishirikiana naye kwenye msiba, ambaye yani mawasilisho yote ya wasanii yale alitumiwa Professor J akawasilisha hapa.
Professor J, okay.
Mchango wa rambirambi. Basi
Okay, kitu kingine ambacho kimenishangaza bana, nimekuja Dodoma, nimepita Beyond Production pale na nikaambiwa kuna ngoma na producer nitakuja kuongea naye pia, producer ambaye alifanya kazi na Jebby na kuna ngoma kadhaa ambazo anazo, lakini moja ya nyimbo ambazo nimezisikia amenisikilizisha hapa mdogo wake na Jebby ni wimbo ambao ulikuwa Jebby ameuimba kwa ajili ya Lulu wakati Lulu anapata matatizo ya kwenda jela na nini, kwa hiyo akauimba maalum. Tupe story kidogo kuhusiana na huu wimbo. Kwanza unaitwaje? Nimeusikia,
nitakuja tongee
Nitakuja Tuongee ndio jina la wimbo.
ndio jina la wimbo.
Jebby alikuwa anasema nini wakati amerekodi huu wimbo? Nini alikuwa analenga?
Alikuwa analenga sana Majanga majanga ya wasanii sanii mbalimbali.
Kwa nini akamwimbia Lulu? Alikuwa anampenda sana Lulu au ni nini?
Hapana, kutokana na matukio na skendo skendo tu mbalimbali, akaamua paka kumeki hisia zake na kuweza kuimba nyimbo ya maazio.
Okay. Okay.
Tutakuja tuongee.
Ni nini alikuwa, kwa yule ambaye hajasikia huu wimbo, ni nini alikuwa anaongea huko? Alikuwa anataka kumwambia ujumbe gani upo ndani ya huu wimbo?
Ujumbe huu yani anahamasisha, yani asije, yani anampa moyo, yani jela ni sehemu ya watu wote. Umeona bwana? Kwa hiyo usinungunike labda ukahuzunika kusema da mimi tena nishakuwa mfungwa. Zile starehe starehe sitoweza kuzifanya sijui nini. Ndio jinsi hivyo alivyokuwa anaelezea kwa undani. Yani awe serious tu, hiyo jela ni sehemu yote, watu wote tutakwenda kwa kesi za kusingiziwa za nini. Ila wale wapenzi wako wanani utakuwa washakutenga.
Kwa hiyo alikuwa yeah, nimesikia pia jina la Wolper limetajwa mle ndani. Nimesikia Wema Sepetu pia. Nimesikia Master Star kibao ambao wametajwa. Kwa hiyo hiyo kama ulikuwa hujui ni exclusive kwamba Jebby wakati anafariki alikuwa na wimbo ambao alikuwa amemwimbia kumpa moyo Lulu Michael ambaye sasa hivi anatumikia kifungo chake jela baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia mwigizaji mwenzake marehemu Steven Kanumba. Kwa hiyo nyimbo nyingine sasa, kazi za Jebby, sababu nimeambiwa kuna nyimbo kibao, nitakuja kuongea na producer pia. Nyinyi kama ndugu mmepanga nini?
Kwa mimi kama ndugu ya mimi binafsi nimepanga nikipata wasaa na nafasi, sababu kuna best yake mmoja anaitwa Isiaka mtoto wa Ilala hapo.
Sababu ni wewe ndugu yake pekee
Anajua sehemu zile ambazo Jebby alikuwa karekodi rekodi nyimbo ambazo zimebaki stoku kwenye studio mbalimbali kama kwa Steam Records, kuna kazi zimebaki na nyingine zipo ninazo, ila nina mpango wa kuzikusanya na kuziweka sehemu moja, halafu niweze kufanya utaratibu wote ambao naweza kuzitoa au la.
wa kuzitoa. Hajawahi kufanya video nani, video ya Swahiba. Afande Sele alipiga story na mimi pia akawa ameniambia kuhusiana na kwa nini hawakufanya video. Walikuwa kila siku Jebby anamsisitiza wafanye video, wafanye video, wafanye video, na mpaka anafariki hawakufanikiwa kufanya kile ambacho walitaka kufanya kwenye ile ngoma yao ya Swahiba. Na hamwezi kufanya chochote, labda kuna mkafanya video ambayo angalau ya wimbo mmoja wa Jebby. Hamna mpango huo kama ndugu?
Hiyo tutajipanga.
Okay.
Tutajipanga. Kutokana na mimi mambo yangu ya kazi yangu kidogo yananibana, ila nikipata wasaa, maana marehemu amefariki, mimi nipo likizo kama hivi.
Yeah, okay.
Umeona eh? Kwa hiyo nikija kupata tena time nyingine nitawaona nyinyi wenyewe wakurugenzi ambao mnaweza kufanikisha hili swala, kufanya video nyimbo yote kama kumbukumbu.
Okay. Yes, tutaitoa hii kama heshima Bongo Flava kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio. Baada ya kuzikusanya nyimbo nyingi sana, tutashirikiana na wewe pia shabiki ambaye ulikuwa unampenda Jebby, kwa sababu Jebby ni sauti ambazo ni adimu sana kwenye industry. Ilikuwa ni moja ya sauti adimu sana kwenye industry. Unazungumzia sauti kama za kina Linex, Jebby mwenyewe, kwa Uganda wanaye Jose Chameleone pale. Kuna South Africa pia kuna sauti za aina, ni sauti adimu sana kuzipata, na ndio hivyo ametutoka Jebby, na nimekuja hapa Dodoma sasa hivi ni jiji, bahati nzuri ambapo tunazungumza hapa tayari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli ameshasema, Daktari Magufuli kasema kwamba Dodoma ni jiji bana, na wengi wanajivunia sana. Asante pia kwa kameramani wangu Amin na wote ambao wameshiriki hapa, lakini pia asante sana brother. Labda lolote la mwisho ambalo ungeweza kusema kwa mashabiki wa Jebby na wote ambao walishiriki na nyinyi pia kwenye msiba huu wa Jebby.
Mimi hapa shukrani, tutashukuru sana kwa wingi wao, wengi waliojitokeza ambao hawakupata nafasi, najua majukumu mbalimbali.
Okay. Okay. Yeah.
Basi ndivyo tu, maana mengine
Hivi una lawama yoyote kwenye kwa industry ya muziki wa Tanzania kutokana na maisha ya Jebby?
lawama bwana sina yoyote.
Okay.
Sina lawama yoyote, maana hiyo mambo yawe secret sana.
Sawa. Okay.
Lawama sina.
Ila watu wazima tumeelewa. Asante sana kwa kuitazama pia hii kupitia Wazo TV. Asante pia kwa kuitazama kama unatazama kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Endelea kusubscribe Wazo TV. Bado nipo Dodoma na nitaongea na wengi. Nimekuambia na producer pia ambaye alifanya kazi na Jebby, nadhani kuna vitu vingi atatupa pia. Booth ilikuwaje, Jebby alikuwa ni mtu wa aina gani, na mambo mengi mengi mengi. Nimezungumza na ndugu yake RP Jebby. Tutakuona tena kwa sababu njia yetu sote Swahiba. Bye bye. Yes, hii ni jiji la Dodoma na haya unayoyaona, ili eneo ambalo nipo linaitwa makaburi ya wahanga, na Chanzo cha kuitwa hivi ni kwa sababu hapa ndipo walipozikwa wale waliofariki kwenye ajali ya treni. Ilikuwa ni moja ya ajali ambayo ilikuwa taarifa zake zilifika kila engo ya Tanzania. Sasa ile ajali ambayo ilitokea humu ndipo walipokuja kuzikwa hapa kwenye makaburi haya yakaitwa makaburi ya wahanga. Na hapa ndipo ambapo lipo kaburi la Jebby Swahiba ambaye tumepiga story na kaka yake akaongea mengi sana, tumezungumza mengi na nini, umemjua Jebby, ngoma zake ambazo zipo na vitu vingi kama hivyo. Lakini nimesema nitembelee kama kutoa heshima za mwisho hapa, kwa sababu sio wote tulipata nafasi ya kuweza kuja kwenye safari hii kumsindikiza kwenye safari hii ya kwake ya mwisho, na hapa ndipo sehemu ambapo amezikwa Jebby, na nimeongea na kaka yake, na kwa mujibu wa kaka yake hapa ndipo ambapo amehifadhiwa Jebby, na hili ndilo kaburi lake. Unaweza ukashangaa, nimejaribu kuuliza kwa nini hajajengewa, pengine alijajengewa kama makaburi mengine unayoyaona ama kama ambavyo tumezoea mastaa wengi wanavyofanyiwa, lakini akaniambia kwamba wanasubiri lititie. Kama ulivyosikia, yupo yeye tu mdogo wake pamoja na Jebby ambaye tayari ameshafariki, wazazi wao pia wameshafariki, na mambo ya msiba alikuwa mengi. Kwa hiyo wakaamua azikwe kwanza, ahifadhiwe kwenye nyumba yake ya milele, alafu baadaye ikititia kidogo ndipo ataanza kulijengea. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo amefichwa Jebby, na hii ndio ilikuwa safari yake ya mwisho zaidi kutoka kwenye msanii mkubwa kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania ambaye aliweza kutengeneza hit song inayotumika kila tunapowapoteza ndugu zetu wapendwa wetu, tunatumia ngoma yake ya Swahiba kama sehemu ya kutufariji, na imekuja tunaitumia sasa hivi kama sehemu ya kuwafariji ndugu zake ambao wamempoteza, na hapa ndipo ambapo safari yake iliishia. Na kwenda kupiga story na producer ambaye alifanya naye kazi kuweza kukamilisha kile ambacho kimenileta Dodoma, kuweza kuangalia angalau kutoa heshima yake, na hii ni heshima kwa Jebby Swahiba RIP, tunaweza tukasema hivyo, na hii ndio nyumba yake ya milele. Mimi naitwa Grayson Gideon, endelea kuwa nami, na hili ni jiji la Dodoma na haya ni makaburi ya wahanga. Asante, twende tukakutana na producer. Chap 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 ndani ya Beyond Productions. Hii ni studio ambayo mwanzilisha mamiliki wake wa sasa hivi ndio alikuwa na ile kama kawa ile. Tuliwahi kupiga naye story nyingi sana na tukaongea mengi pia. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuahidi kwamba baada ya kuongea na kakake Jebby, nikaenda makaburini pia tukapaona pale, nitakuja kuzungumza na producer ambaye yeye ndio alikuwa anafanya kazi na Jebby kwa ukaribu sana mpaka siku ambapo alifariki. So nina mengi sana ya kuzungumza na yeye hapa, na kama unavyomuona anaitwa Dash. Sio Dash wa wanene, huyu ni producer anaitwa Dash aka Samurai. Huyu jamaa ana majina ya mauaji mauaji tu. Na biti ambayo unaisikia nyuma kule ni ya Jebby ambayo walifanya kazi. Atatuambia zaidi kuhusiana na hiyo. Karibu sana mzee.
Safi sana. Inakuwaje?
Kwema?
Kwema mwana.
Freshi?
Da fresh.
Jina lako kabisa wanakuhitaji?
Jina langu kabisa wananiita Dash Touch.
Dash Touch.
Dash Touches. Yeah.
Ah, wewe una mgogoro wa majina. Huyu jamaa ana mgogoro wa majina. Ana touch, T touch, ana dash. Kazi ipo, lakini huyu ndio producer ambaye nilikuambia kwamba nitazungumza naye. Bana, niambie hii beat kwanza ambayo inasikika kwa nyuma huko ni ya ngoma inaitwaje? Ilikuwa inazungumzia nini?
Hii ngoma inazungumzia kwamba yani yeye alichozungumza Jebby na idea yake yani ilikuwa hapo kwamba hakuna kuogopa mapaparazi, umeelewa? Sikujua yeye anasemea mapaparazi ni nini, ila kwamba nyimbo yenyewe
Jebby alikuwa na beef na sisi.
sasa sijui kwa sababu yeye alichokimaanisha siwezi nikadhani kwamba kaegamia tu kwenye upande mmoja labda kuhusu nyie, ila mimi nafikiri kwa jamii nzima, kwa sababu yeye si kioo cha jamii, msanii nini, si unajua.
Okay. Ah, okay. Nakuelewa. Of course mapaparazi sio sisi eh. Sije mka confuse. Paparazi ni wale ambao ukuta njiani umeharibikiwa na gari anakupiga picha na nini na nini. Sisi ni tofauti kabisa. Anyway, hebu niambie experience yako ya kufanya kazi na Jebby ilikuwaje? Alikuwa ni mtu wa aina gani mkiwa naye?
Kwanza mara ya kwanza nakumbuka kaja sawa, brother Mo ananiambia bana leo Jebby anakuja. Unajua kwa sababu mimi nilikuwa namuona tu kwenye brother Mo.
Moji. Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa namuonaga tu kwenye TV, namsikia kwenye radio, ni brother yule kitambo unajua. Kwa hiyo sasa kwanza nilikuwa pigi na wasiwasi fulani hivi nasema da leo kweli nafanya kazi na Jebby, si unajua? Kwa hiyo alikuja akanisikiliza, akasikiliza vitu ninavyovifanya, then tukaanza beat ya kwanza, umeona? Tukatengeneza kweli, aka appreciate, akakubali, akasema da sasa hii tunafanya, akaingiza vocals, unajua. Kwa hiyo nikaona kweli, nikaanza kumzoea, si unajua, ila kweli kwamba mimi nilifurahi sana kufanya naye kazi, si unajua. Alafu pia nilipata uzoefu mkubwa sana kufanya naye kazi kama yeye.
Kabla hajafariki ni kazi, moment yenu ya mwisho kabla hajafariki Jebby ilikuwaje?
Kwamba yeye alikuwa na malengo na hizi project
Ya, mlikuwa wapi? Yaani nataka kujua mara ya mwisho wewe na yeye kuwa pamoja kabla hajafariki.
hapa hapa tulikuwa Beyond Production.
Okay. Hapa tulipo.
Yeah. Tulikuwa hapa hapa mara ya mwisho na akaniambia nibebe project pia ili aende akazifanyie mastering na finishing, unajua. Kwa hiyo pia akasema kwamba inahitajika na mimi mwenyewe nikiwepo. Kweli kuna siku nilikuwepo da, tukaenda hadi kwa Rama pale Fish Club, tukaweka ile project tukawa tunaimix, unajua.
Fish Club.
Akasema hapa pia inatakiwa nimtafute mtu aje akae. Alivyoondoka na mimi mwenyewe kwa sababu masuala ya familia nikawa nimerudi Dodoma, umeona. Kwa hiyo huku na huku tumepishana, yeye kaenda Iringa, mimi nimerudi huku, ila project yake nzima iko Dar, umeona. Kwa hiyo nilivyokuja huku na mimi nimekaa kama sasa hivi nina mwezi mmoja hivi, umeona. Kwa hiyo kilichotokea ndo hicho. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipigwa sana butwaa, kushangaa sana, da, sijui inakuaje, unajua.
Do, ya, hiyo ndio story ambayo nimekuja Dodoma kuhusiana na Jebby kwa sababu Jebby licha ya kipaji chake ambacho alikuwa nacho kikubwa, ni mmoja wa wasanii wenye walikuwa na mziki mchache sana ambao mashabiki wanaufahamu. So walikuwa na ngoma chache sana. Na tumekuja huku tumekutana na exclusives nyingi. Mdogo wake pale umesikia ametuambia kwamba amenisikilizisha ngoma ambayo alikuwa amemwimbia Lulu Michael akiwa anamfariji kwa wakati akiwa anakabiliwa na kesi. So hapa umesikia tena kumbe kuna ngoma ambayo ipo kwa Lama ambayo alifanya jamaa hapa ambaye ni producer alifanya kazi kwa karibu sana na Jebby. Na hebu niambie brother, ulivyosikia taarifa za kifo cha Jebby, ni kitu cha kwanza uliwaza nini?
Kiukweli kwanza yani nilipagawa sana kwanza, kitu cha kwanza. Kiukweli yani sikuwa niko vizuri, unajua. Mpaka mara ya mwisho mimi nakuja hapa, ni kwamba kabla ya kumsalimia bro mimi nikamwambia da brother bana, Jebby katoka bana. Umeona, akaniambia bana ndio, umeona. Ila kiukweli sikuwa vizuri yani. Umeona? Yani nilikuwa sijui nikoje kwa sababu kulikuwa kuna malengo mengi sana na hizi nyimbo zake, umeona? Na tulikuwa tunaishughulikia ili ifike na mimi pia, si unajua? Kwa hiyo sasa da ni kiukweli kwamba yani sikuwa vizuri.
Okay, unafanyaje sasa hivi? Sababu niliongea pia na mdogo wake akaniambia kwamba anajaribu kuzikusanya hizi nyimbo azipate zote kwa pamoja ili waweze kuzifanyia kazi nyingine. Nikamwambia pia nitampa zawadi labda aweze kuja pale, ni heshima though, sio zawadi, ni heshima ya Bongo Flava pale, tuje tuzisikilize kidogo angalau mashabiki wasikie ngoma ambazo alikuwa anatarajia kuwaletea Jebby. Wewe una mpango gani na kazi ambazo mlikuwa mmefanya?
Kiukweli kwamba mimi itabidi nizimalize kwanza, nizifinish vizuri.
Alikuwa mmaliza vocal kila kitu.
Kila kitu alikuwa kashaweka. Nyimbo zote mbili zote ziko fresh, ila tu itabidi nimalize mixing na mastering.
Zote zipo kwa Lama?
Hapana, ni moja tu ambayo ndo nilikuwa nimeenda kuifanyia kule mixing.
Na kwa nyingine iko hapa.
Ingine iko hapa tulishamalizaga kabisa yenyewe.
Ah, okay. Ni nini ambacho unaweza unahisi Jebby amefanyiwa haki na muziki wa Tanzania? Wewe ni rafiki yako unamfahamu. Vitu alivyokuwa navyo na participation yake kwenye muziki wa Tanzania, unahisi alikuwa amefanyiwa haki?
Kiukweli brother yule tulikuwa tukikaa naye kila siku alikuwa hapo analalamika sometime. Unajua anasema da shwe acha tu. Yaani muziki sema wataelewa, ndio ilikuwa neno lake kubwa sana kiukweli. Tulikuwa tukiongea naye anasema tulia tufanye tu kazi afu lazima itaenda tu.
Kwa kuna okay.
Jebby atarudi.
Bana, nimekuja kupiga story na producer Dash kama ambavyo umemsikia. Huyu jamaa ndiye ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu zaidi na marehemu Jebby. Na hii ni ku set record vizuri tu kwamba huyu jamaa alikuwa bado anaupenda muziki. Kama ulikuwa unahisi amenyamaza labda yuko kimya na nini, no, Jebby alikuwa anaendelea. Kwa hiyo kifo kimekuja kusawazisha na kumaliza kila kitu ambacho alikuwa amekiota kwamba siku moja anaweza akakitimiza. So tunasema kifo hakina huruma, na lakini mwisho wa siku ni mipango ya Mwenyezi Mungu na hatuna la kusema. Mimi nimekuja Dodoma tu kwa ajili ya kuiwasilisha hii hapa, lakini la mwisho ambalo ungeweza kuzungumza kwa niaba ya Jebby, tunaamini rafiki zetu ama watu tunawapenda wakifa wanatusikia kule walipo, nini ungeweza kukisema?
Kitu kikubwa mimi ninachoweza kusema basi watu waangalie. Unajua mimi naona paka mtu akishafariki ndo basi wanaanza kumuona yeye kwamba da kumbe alikuwepo mtu. Umeona? Ila kwamba tuangalie kazi au sio, support kubwa, alafu pia hizi nyimbo zake alizozifanya kiukweli ni kitu kikubwa sana alichokiacha. Kwa sababu kuna vitu vingi sana kaongea. Kwa Kwa mimi na imani ni kitu kizuri sana ambacho katuachia pia.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Ah, asante asante.
Bana, nimemaliza hivyo na producer Dash, nilikuahidi na nimetimiza ahadi yangu ya kuja kuzungumza naye. Hii ni kama tunasemaje, ni kama heshima nimekuja kuitoa kwa Jebby kwa sababu tunafahamu mchango wake, tunafahamu wimbo wake Swahiba utazidi kupigwa kila tutakapowapoteza wapendwa wetu, tutazidi kuupiga kuupiga tukisema nenda Swahiba nenda, sisi tuko kwenye msafara. Na ndivyo ambavyo alimwambia yule alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana ambaye siku nyingi alikuwa anataka afanye ngoma na Afande Sele, akamwambia fanya collab, fanya collab, mpaka akaja akafariki. So ikabidi Jebby amuimbie yule rafiki yake, na leo tunautumia ule wimbo kumwimbia yeye Jebby. Mimi ni Grayson Gideon all the way kutoka Planet Bongo ya East Africa Radio. Nimekuja Dodoma kwa ajili ya kuileta heshima hii na kuitoa heshima kwa Jebby. Tunaweza kusema tu RIP, na kazi ya Mola haina makosa. Bye bye.